Mwanafunzi mmoja ambaye ni mtahiniwa wa mtihani unaoendelea wa KCSE amefariki baada ya kuangukiwa na ukuta wa shule moja iliyoko karibu na kwao, eneo la Tiekunu, kaunti ya Kiambu. Ukuta huo unadaiwa kuporomoka kutokana na mvua kubwa inayonyesha katika eneo hilo. Waziri wa Maji Eugene Wamalwa amezindua mradi wa kuchimba visima utakaogharimu shilingi bilioni 1 katika kaunti ya Kajiado. Aliyasema hayo katika kaunti ya Kajiado.
The media are doing a great job in exposing areas of shortcomings where water is concerned. Tayari tuko na mpango na serikali ya Ubelgiji ambayo imetoa 1.1 billion kutengeneza boreholes zingine 40.
Mahakama Kuu jijini Nairobi imefutilia mbali ombi la viongozi wa kanisa la kutaka kuondolewa kwa mswada utakaowahitaji kulipa ada za kufunga ndoa katika makanisa yao, wakidai kwamba mswada huo unawadhulumu. Akitoa uamuzi wake, Jaji Mumbi Ngugi alisema kuwa mswada huo ni wa haki na kwamba haujakiuka sheria yoyote ile. Hatimaye katibu katika Wizara ya Usafiri John Mosonik ameamrisha uchunguzi ufanywe katika idara ya feri nchini ili kubaini iwapo madai yanayojitokeza kuhusu ufisadi katika idara hiyo ni ya kweli. Hatua hii inatokana na madai aliyotoa kamishna wa kaunti ya Mombasa kwamba idara hiyo ilikumbwa na ufisadi.
Fanya bidii tukazi kutoka kule,
Brian Otieno, Citizen Nipashe.
na nyinyi naye mkiambia msikie.